Pamoja na jitihada nyingi sana kwenye maeneo mengi ambazo zinafanywa na serikali, lakini upatikanaji wa pembejeo pamoja na bei zake limekuwa eneo moja ambalo limesababisha kilimo chetu kutokuwa na tija kwa miaka mingi. Katika jitihada hizi, serikali kama mnavyokumbuka, kwenye bajeti iliyopitishwa na Bunge mwezi wa 6 mwaka huu, iliondoa tozo kwenye eneo la kilimo karibia tozo 80 ambazo kwa namna moja au nyingine zilikuwa sio tu zinawakwamisha wakulima wa Tanzania, lakini hata wafanyabiashara na watu wengine walio katika mnyororo wa thamani. Kuna baadhi ya bidhaa za kilimo hapa nchini zimekuwa za bei kubwa kwa sababu ya huo mrundikano wa tozo uliokuwako kwenye mazao na shughuli zingine za kilimo. Kwa mfano, katika mbegu, upatikanaji wa mbegu. Juzi kuna watu wamelalamika bungeni kwamba bei ya mbegu nchini iko juu. Ni kweli, bei ya mbegu Tanzania hasa inayozalishwa na makampuni binafsi ilikuwa iko juu sana kwa wakulima wengi kumudu, na hivyo wakulima hawa badala ya kununua mbegu zilizo bora wamekuwa wakiendelea kutumia mbegu hafifu kwa sababu mbegu bora bei yake haihimiliki, na ukitumia mbegu hafifu uzalishaji unapungua sana. Kwa hivyo kwenye eneo la mbegu kule, serikali ilichokifanya ni kufuta tozo na kodi karibia zote zilizokuwako, kuanzia gharama ya kuandikisha kampuni ya uzalishaji mbegu ambayo ilikuwa ni dola 20,000. Yaani wewe ukitaka kusajiliwa kuwa mzalishaji wa mbegu, kabla hata hujaanza kupata shamba na kulima hiyo aina ya mbegu unayotaka kuzalisha, unatakiwa kwanza ulipe shilingi milioni 44. Lakini ili kusajili aina ya mbegu unayozalisha ulikuwa unatakiwa pia ulipe dola 10,000, maana yake shilingi 22,000 ulipe mara moja ili usajiliwe kwamba wewe utakuwa mzalishaji wa mahindi. Kwa hivyo sasa ukiingiza na mambo mengine pale, unakuta ili uanze kuzalisha mbegu ulipaswa uwe na karibia milioni 70 kwanza unaziweka huko serikalini kwenye mamlaka mbalimbali zinazotoza toza kodi, ndio uende shambani kwenda kuanza uzalishaji. Sasa katika utaratibu huo mbegu haiwezi kushuka, na hili jambo lilisababisha wazalishaji wengi wa mbegu kuhama kutoka Tanzania, yani kufanyia uzalishaji wa mbegu Tanzania, wanaenda kuzalishia nje ya nchi, hafu wanatuletea mbegu Tanzania kuja kutuuzia mbegu ambazo zimezalishwa nje ya nchi. Hafu kwa jambo la hatari zaidi, waliokuwa wanaingiza mbegu Tanzania kutoka nje hawalipi kodi, ushuru wa bandarini na mahali pengine, hafu wanaozalisha ndani wanalipa msururu huu wote wa kodi. Kwa hivyo tulikuwa tumejiwekea taratibu ambazo kimsingi zilikuwa zinazuia watu kufanya uzalishaji wa mbegu hapa ndani ya nchi, badala yake wanaenda kuzalishia nchi za jirani, tunakuja kuuziwa sisi hapa, na bei ndizo hizo, bei kubwa ambazo wakulima wengi wamekuwa wanashindwa kuzimudu. Na usajili, lakini pia mamlaka za halmashauri zote zimezuiwa sasa kuwatoza ushuru wa mazao wazalishaji wa mbegu. Kama ni mzalishaji wa mbegu amesajiliwa na anayo hati yake ya usajili, ule ushuru wa mazao kwa wazalishaji wa mbegu hautatozwa. Sasa hilo ni eneo moja, lakini eneo la pili ambalo limekuwa linasumbua sana katika kilimo chetu ni mbolea na upatikanaji wake. Mbolea, mahitaji ya mbolea Tanzania yanakadiriwa kwa sasa kufikia tani 600,000, lakini matumizi halisi yako chini kiasi cha tani 200,000 tu kama na 48 hivi. Kwa nini matumizi yako chini? Moja ni uelewa wa wakulima wetu kuhusu kutumia mbolea. Wako wakulima bado nchini hapa ambao hawana uelewa sahihi wa namna ya kutumia mbolea na kama kitu nyenzo muhimu katika kuongeza uzalishaji. Lakini la pili ni bei ya mbolea. Bei ya mbolea pia imekuwa haihimiliki. Ndio maana mmeona serikali kuanzia mwaka 2007 iliingia katika utaratibu wa kuweka ruzuku kwenye mbolea kwenye baadhi ya maeneo nchini ili kuwasaidia wakulima wenye haja na kutumia mbolea waweze kulipia angalau nusu ya gharama hizo mbolea wafanye uzalishaji wenye tija. Lakini ruzuku imekuwa haitoshi na ikigawiwa kwa maeneo na wakulima wachache. Bahati mbaya sana, hata katika mwaka ambao serikali iliweka ruzuku, pesa nyingi sana kwenye ruzuku ya mbolea, wakulima walionufaika hawafiki hata robo ya wakulima wote nchini. Kwa hivyo wakulima wengi wameendelea tu kutotumia mbolea kwa sababu bei yake haihimiliki. Na ruzuku hata katika maeneo ambayo wamekuwa wanapelekewa wanufaike nayo, sio wakulima wote, wamekuwa wanachaguliwa baadhi ya wakulima kwenye kijiji ndio wanaorodheshwa kwamba hawa ndio watapata ruzuku kwenye mbolea, wengine wanaachwa. Kwa hivyo ni mfumo ambao umekuwa na mapungufu hayo kwamba hautoi fursa hiyo kwa wakulima wote wenye uhitaji. Na serikali kwa uwezo wake wa kifedha imekuwa tu haiwezi kutoa ruzuku ambayo itamgusa kila mkulima, kwamba ni fedha hizo ni mabilioni mengi ya pesa ambayo kwa mujibu wa makusanyo yetu ya kodi na nini na mahitaji ya huduma zingine, imekuwa ni jambo ambalo haliwezekani kwamba tutakuwa na pesa nyingi za kutosha kutoa ruzuku inayoweza kukata kwa wakulima wote nchini. Sasa tumekuwa tunawaza tufanye namna gani ili swala la pembejeo hili hasa mbolea na lenyewe liweze kuwa la kuhimilika kwa wananchi wote. Ni ukweli kwamba Tanzania mpaka leo kiasi kwa wastani, kiasi cha mbolea kinachotumika mashambani ukichukulia wastani wa kitaifa ni kilo 19 za virutubisho kwa hekta moja, ambako lengo letu Tanzania kama mwanachama wa nchi za Jumuiya ya Kusini ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, lengo letu ni kutumia kilo 55 kwa hekta, kilo 55 za virutubisho kwa hekta moja. Sasa sisi tuko bado kwenye kilo 19, maana yake tuko kwenye asilimia kama 38 ya lengo letu. Na baada ya kabisa ya kulitafakari hili jambo kwa kina, kikwazo kikubwa imekuwa ni bei. Bei ya mbolea Tanzania imekuwa ya juu, wananchi hawawezi kumudu. Kwa hivyo tumechukua hatua kwanza za kubadilisha kanuni za sheria ya mbolea na katika kanuni za sheria ya mbolea, kanuni ya 56 tumeifanyia mabadiliko ili tuweze kupata udhibiti wa uagizaji, usambazaji na uuzaji wa mbolea nchini. Kwa hivyo kupitia tangazo la serikali tulilolitoa tarehe 17 Februari mwaka huu, tuliweka kanuni mpya za uendeshaji wa tasnia ya mbolea nchini. Na katika kanuni hizi tulianzisha mfumo wa uagizaji wa pamoja wa mbolea, yani the Bulk Fertilizer Bulk Procurement System, ambayo katika mfumo huu waagizaji wa mbolea nchini watashindanishwa kwa bei, ili yule atakaye ofa kuagiza kwa bei ya chini kabisa, huyu ndiye aagize kwa niaba ya wengine wote. Kwa hivyo wengine watasema tu kiasi cha mbolea ambacho huwa wanafanyia biashara, wanazungusha kwenye soko, lakini wanashindana nani aagize kwa niaba ya wengine kama wanavyofanya mafuta. Akishapatikana yule aliye ofa kuagiza kwa bei ya chini kabisa, Then huyo ndio anaagiza, na wengine wanakuwa wamesha commit kiasi cha mbolea anachohitaji kwenda kufanyia biashara. Kwa hivyo mbolea ikifika, kila mmoja anachukua ile portion yake, na sisi tunakokotoa gharama za bandari, gharama za usafirishaji, gharama za kupaki, gharama za sijui nini. Tukishamaliza kukokotoa hizo gharama kwa maeneo yote nchini, tunawaita wafanyabiashara tujadiliane ni kiasi gani sasa kiachwe kama faida kwa wafanyabiashara, kwa sababu vinginevyo kama hakuna faida hakuna atakayefanya hiyo biashara. Kwa hivyo tunawaita kujadiliana nao kiasi cha faida ambacho kinakubalika kutegemea na eneo mtu analoenda kuuza na kadhalika. Tukishakubaliana pale wote kabisa wafanyabiashara walioingia kwenye ule mfumo, then tunatangaza bei elekezi ya mbolea inayotakiwa kutumika kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Na kwa hivyo leo nimekuiteni kuja kuambia tu kwamba